Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako. Jioni ya leo somo tunaloenda kujifunza, Roho yako Mtakatifu akatufunulie yale ambayo uliandaa. Naomba kwa imani katika jina lako Yesu Kristo, amina. Ninaenda kuwaletea somo ambalo linayafanya tuyasogeze maisha yetu kwa Bwana. Tunaenda katika kisa cha Nabii Yona. Yona, tukifuatilia mtiririko wa kisa chake, tunaona alikuwa anawasiliana na Mungu. Kafika mahali fulani akafuata mawazo yake badala ya kufuata mawazo ya nani? Ya Mungu. Unapofuata mawazo yako mwenyewe, inafika mahali utakwama, utakosa pa kukimbilia. Rudi, fuata mawazo ya Bwana. Katika kisa cha Yona, tunaanza Yona sura ya kwanza ule mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, basi neno lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi. Hapa tunaanza kuona shida. Kukimbia uso wa Bwana kuna hatari. Anaendelea kusema, lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi, akatelemka hata Yafa. Akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni akaenda pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Bwana alikuwa anamlinda Yona, akalinda chombo. Ndio maana akasema ikawa karibu na kuvunjika. Alikuwa analinda chombo kisivunjike. Ilisukwasukwa lakini haikuvunjika, haikufanya chochote. Lakini Bwana akatuma upepo mkuu, kikasukasuka kile chombo, mawimbi makali, hata kile chombo kikawa karibu kufanya nini? Kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Tunaona Yona alikuwa hajisumbui na lolote. Watu wanahangaika, wana kujiokoa nafsi zao kwa sababu bahari imechafuka, hawaoni kimbilio. Lakini ikafika mahali wakapiga kura, kura ikamwangukia Yona. Yona akaona sasa, akasema basi kama imekuwa hivyo nitupeni baharini. Walivyotupa baharini, chombo kifanya nini? Kikatulia. Sura 5 anasema, basi mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyo kubwa merikebuni ili kupunguza. Hapa tunaona Yona alivyokuwa amepumzika kwenye merikebu na wenzake wakiwa wanapambana, wakapunguza mizigo mingi, wakafanya jitihada, lakini ikafika mahali. Sura ya 6 akasema, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo ikamwangukia Yona. Yona akachukua uamuzi wa kuambia Bwana, nitupeni baharini. Lakini tunaona alivyotupa baharini, Bwana akawa ameandaa samaki. Bwana akitaka kuongoza katika njia salama, anakuvusha katika mapito makubwa. Ndio maana katika sura ya 17 anasema Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona, na Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Tunaona Yona alipata fundisho fulani. Alikaa ndani ya samaki siku 3 mchana na usiku. Lakini hapo ndipo akaanza kujuta, akaanza kurejesha moyo wake kwa Bwana, akaanza kumlilia Bwana. Ni mara ngapi kazi zako haziendi, unafanya mwenyewe? Ni mara ngapi maisha yako hayaendi, unaona magumu tu? Hebu mwambie Bwana mambo haya yarahisishe. Bwana, yale magumu unayoyaona wewe, Bwana anayarahisisha na kuwa mepesi. Bwana asifiwe. Sura ya pili anaendelea kusema, ndipo Yona akamwomba Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikazunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Haya ni maombi mazito ambayo aliomba Nabii Yona wakati amepita akiwa anamkimbia Mungu, lakini Mungu akawa anatafuta, anaandaa mpango wa kumuongoza na kurudi. Ndipo Yona alipomwomba Mungu akarudi. Mungu hakumchukia Yona, alichukia yale mabaya ambayo anayatenda. Ndio maana nakualika ndugu yangu, Mungu achukii uovu, Mungu akuchukii wewe, anachukia ule uovu unaotenda ulioko ndani yako. Ukimwomba Mungu, naomba niache uovu huu unaonitesa, Mungu anakusikia. Ndio maana hapa ameomba, alimlilia Bwana na Bwana akamsikia, akasikia shida yake. Mahali fulani Bwana anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana anakusikiliza na Bwana anaheshimu maamuzi yako. Ndipo Bwana alivyorudi, ndipo Yona alivyorudi, Mungu aliyaheshimu mawazo yake na maamuzi yake. Lakini bado Yona akazidi kuleta moyo mgumu. Ni mara ngapi Bwana anakusaidia na kuvusha katika magumu, lakini unaona tena bado unarudi tena nyuma kule ulikotoka. Mstari wa 4 unasema, nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukaribia hekalu lako takatifu. Yona alitupwa mbali na macho ya Bwana, lakini akarudia tena akasema, nitatazama kukaribia hekalu lako takatifu. Ukikaribia katika mikono ya Bwana, Mungu atakuhekimisha na mabaya yote atayaondoa katika macho yako. Bwana asifiwe. Sura ya 5 anasema, maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilizunguka.
Mwani ulikizunguka kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, Ee Bwana Mungu wangu, roho yangu ilipozimia ndani yangu. Nalikumbuka Bwana maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Unapomwomba Bwana katika maisha yako, anakusikia na anakujibu sawasawa na mapenzi yako. Anajibu kulingana na wewe ulichokiomba na unachokiamini. Mungu hawezi kukujibu kitu ambacho hujaomba. Hawezi kujibu kitu ambacho hujakiomba. Anajibu kile kitu ambacho ulichokiomba na unachokiamini. Sura 8 anasema, watu waliangalia mambo ya ubatili na uongo. Hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu wangu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema, yule samaki naye akamtapika Yona. Yona ametubu maovu yake yote, Bwana akakubali sala yake, akaondoa nadhiri alizoziweka kumkimbia Mungu ama kukimbia uso wa Bwana. Naye Bwana akasema na yule samaki, na naye akamtapika Yona pwani. Yule samaki akapanda juu akamtapika Yona. Tunaona neno la Bwana likamjia Yona mara nyingine ya pili. Mara ya pili kisema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi. Yona amekubali kwenda sasa kuhubiri habari Bwana aliyomwamuru. Anasema basi Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, Bwana, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatazama kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Tunaona ni kwa namna gani unapoona jambo linalokutesa lakini ukalikabidhi kwa Bwana, Bwana ataliondoa. Anasema mstari wa 7, mstari wa 6 anasema, habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi, amri mfalme na mkuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji. Basi na wafunikwe nguo za magunia wanadamu na wanyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaacha njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Tunaona Bwana watu walivyofunga na kuomba, wanyama, kila kitu, hakuna kula wala kunywa.
Wakajivika mavazi ya magunia, wakamlilia Bwana. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema atawatendea, asilitende. Bwana asifiwe. Tunaona katika maisha yetu ni mara ngapi tunatenda mambo mabaya, lakini ukimwambia Mungu ni rehemu, atakusamehe na atasahau kabisa. Mahali fulani anakuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Hayo ni maneno ya Mungu ambayo tunapewa hivi leo. Hebu tugeuze mioyo yetu imwelekee Mungu, tuache yale maovu kama ule mji wa Ninawi, ule mji ambao Mungu alitaka kuangamiza, lakini ikafika mahali wakaomba, wakaacha maovu. Mungu akaona kuwa wameacha kabisa. Bwana akagairi maovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu aliacha kabisa. Ndio mahali wito wetu kwetu sisi ni kwamba tuache yale maovu, mwenendo wetu uwe mwenendo wa Kikristo, tabia yetu iwe tabia ya Kikristo. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tutaiga tabia ya Mungu na Mungu atatubariki, atatupa hekima tutende yaliyo mapenzi yake. Bwana awabariki. Bwana awaangazie nuru ya uso wake.